Takriban mwezi mmoja baada ya kuvunja roho za wengi alipoongeza vifuli kwenye malango ya kaunti za Nairobi, Mombasa na Mandera, macho na masikio ya taifa nzima yalimwelekea Rais Uhuru Kenyatta. Mkononi mwake ufunguo uliowafanya wengi kushusha pumzi.
Today I order and direct that the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area, Mombasa County and Mandera County that is currently in force shall lapse today or at 4 a.m. tomorrow.
Lakini sio uhuru kamili.
I do order and direct that the nationwide curfew that is currently in force between the hours of 9 p.m. and 4 a.m. daily be and is hereby extended for a further 30 days.
Na huku idadi ya maambukizi ya korona ikigonga 8,067 na watu 164 kupoteza maisha yao katika muda wa siku 115 za janga la korona humu nchini, kulegezwa kwa amri hizo kuna masharti.
Should the situation deteriorate and pose a challenge to our health infrastructure, we will have to revert back to lockdown.
Katika muda wa siku 21, serikali itapiga darubini mkondo wa maambukizi, huku kila Mkenya akitakiwa kuchukua tahadhari kibinafsi.
Any trends that signal a worsening of the pandemic, we will have no choice but to return to lockdown at zero option.
Kitendawili cha shule kufunguliwa au kutofunguliwa bado hakijateguliwa.
The Ministry of Education today, but no later than tomorrow, notify the public on the resumption of the 2020 academic calendar.
Masharti kuhusiana na maeneo ya burudani, vilabu na idadi ya watu wanaoruhusiwa kuhudhuria hafla za harusi na mazishi yanasalia.
The prohibition against social and political gatherings of whatever nature is extended for a further period of 30 days.
Licha ya kutenga shilingi bilioni 57 kusisimua uchumi wa taifa na kupiga jeki sekta za viwanda, utalii na kilimo, ni bayana kuwa kiwango hicho ni sawa na tone la maji baharini.
Serikali yaweza tu ikueleze hatari ambayo iko mbele yako, lakini hawawezi kuwa kwa nyumba yako.
Kibarua cha kukabiliana na janga la korona sasa kipo mikononi mwako, ndio kauli ya rais na serikali, huku wananchi wakitakiwa kufanya maamuzi bora yatakayohakikisha kuwa virusi hivi vinakabiliwa, huku juhudi zote zikielekezewa ukuzaji wa uchumi ambao umeyumbishwa na janga hili. Francis Gachuri, runinga ya Citizen, katika afisi ya rais.